Karibu 36 ya Clouds TV. Leo ni siku ya 18 ya mwezi Oktoba mwaka 2017. Tunaingia kwenye kipengele kingine baada ya kutoka kwenye Kunani Tanzania, kilichojiri kwenye magazeti, ambapo tumejadili mambo kadha wa kadha, lakini pia tumezingatia taarifa katika upana wake na kufanya mijadala ambayo lengo ni kuleta tija na kubadili namna ambavyo Tanzania tunafanya ili kufanikiwa zaidi. Jambo tuliloanzisha asubuhi, tulizungumza kuhusu kilimo, ni kwa namna gani ambavyo tunaweza kukifanya kilimo kikaleta tija, kikabadili maisha ya wakulima, lakini sana tunachotamani ni heshima. Mkulima anapopita watu wasema kweli amepita mtu, lakini kubwa kabisa watu wapei respect wanapomuona mkulima, kama ambavyo leo Samuel alikuwa anasema tunapomuona Rafa Group unakubali, anasema mwenzangu huyu ni zaidi ya mkulima. Tunashindwa nini kwa wakulima wengine? Jambo ambalo limezungumzwa sana na messages nyingi sana ni makatazo ya kuuza chakula nje ya nchi. Hili jambo limezungumzwa sana, wakulima wengi wanalalamika hilo kwamba bwana, tatizo kubwa, mbona tunavuna lakini tukivuna tunaambiwa labda Singida kuna njaa, tunaambiwa mimi nimevuna niko Rukwa, naambiwa sijui Makanya kule Same kuna njaa, naambiwa sijui Mwanga sijui wapi kule kuna njaa, naambiwa sijui Mtwara kuna njaa. Mimi niko Sumbawanga, nimevuna mazao yangu, nimelima, niuze nipate fedha. Njaa ya watu wengine kwa nini inaniumiza mimi? Sasa hili lina tafsiri nyingi. Unajua jambo ukitazama kwa tafsiri moja ni rahisi kumiss point. Hebu jaribu kuliangalia kwa tafsiri nyingi nyingi, kwamba je, kama bado soko la ndani hatujalikidhi, kwa nini tuwe na haja ya kupeleka nje? Kwa nini thamani ile ile ambayo tuna lengo la kupeleka nje tusifanye hiyo hiyo wakulima wakaipata ndani? Moja kati ya changamoto kubwa Tanzania ni malnutrition, utapiamlo. Kwa nini tusimalize tatizo la utapiamlo kwanza Tanzania? Kwa hiyo kuzuia kuna tafsiri nyingi nyingi, lakini of course mtu anapolima, anapofanya agribusiness, unajua kuna tatizo la kilimo cha chakula na kilimo kama biashara. Kwa hiyo serikali tuliangalie, tu regulate pia, kwa sababu kwa mfano sasa hivi tunaambiwa mvua tena zinakuja kunyesha. Tuanze kuruhusu kama wanatakiwa kuuza wauze, kibaki kidogo kwa ajili ya chakula cha ndani, tuhakikishe tunadhibiti maghala ya chakula, tuongeze chakula cha kutosha, lakini wale ambao wana chakula cha ziada tuuze ili watu wapate fedha kuwekeza tena kwenye kilimo kwa ajili ya kuendelea msimu mwingine.
Wakati unaongea hapa kuhusiana na kuuza mazao nje, jana nilipata mdau alinitumia message.
Ndio. Ndio. Ndio.
Akaniambia Samsasali na Clouds 360 ya basi sijazithibitisha ila alinitumia.
Sawa.
Akaniambia naombeni sana mjaribu kutembelea eneo la kata ya Kanyigo na Kashenye, muangalie shughuli za magendo zinazofanyika kupitia mpaka huo, kitongoji cha Mitaga, kijiji cha Bukwali, kata ya Kashenye. Na waombeni mfuatilie muweze kuijuza serikali Bukoba, maana chakula kama mchele na mahindi kwa takriban miaka miwili vinatoroshwa kupitia mpaka huo.
Huko ni Bukoba huko? Okay. But
Ndani huku sisi wa serikali zinapiga marufuku kwa sababu soko linahitaji. Kuna watu still bado wanafanya panya road, wanafanya kama hivyo. Baada ya kufanya kwa nini siwe rasmi?
Kwa nini tusirasimishe ili tupate mapato?
Yes. Kwa nini usirasimishe kwamba uuze watu wakajipatia hiyo? Au lazima ufanye biashara za
Lakini Sam, kwa nini hatuna analysis na takwimu za kitaalamu kwamba tuna chakula kiasi gani kinaweza kutusustain kwa muda gani, cha ziada kiuzwe? Kwa sababu sisi tutaingiza mapato, serikali itapata, lakini wakulima nao watanemeka.
Kuna
Kilimo kimekuwa ni adha sasa hivi.
kitu kimoja ambacho mimi nadhani tunakikosea mimi binafsi. Watendaji kama serikali wengi wanakuwa wanafanya kutokana na mihemko ama mashinikizo ya kisiasa. Nakumbuka the only time kwenye maisha yangu nimemuona labda kwenye vyombo hivi ile mhifadhi wa ghala la chakula ni baada ya ile issue kutokea, hamna chakula, hamna chakula.
Hamna chakula ndio akajitokeza.
Yes. Natamani pengine kuna hizo. Si lazima mpaka waandishi, sio lazima mpaka waandishi tutake.
NFRA wa.
Lakini unaweza kaamua tu. Kuna watu wa habari kwenye kila, yes, kuna watu wa habari kwenye kila ofisi za serikali, kuna kitengo cha habari.
Kwa sababu yani kufikia sasa tuna chakula hivi na hivi, unaitisha press conference. Kila mwezi unatoa takwimu.
Kila mwezi unawaambia jamani, Clouds chukueni hapa, hali ya chakula hapa, ongeeni.
Hali ya chakula sasa hivi tuko.
Kama kuna maswali mnitwange maswali.
Niko tayari kujibu.
Sisi kila mwezi tunapokea ripoti za serikali tofauti. Au bwana Dr. Basi anakuwa anatengeneza summary ya mwezi.
Jamani, nchi 1 2 3 5 natuma kwenye media za habari, unapeleka Clouds, unapeleka huku kwingine, iko hivi, chakula iko hivi hivyo.
Hali ya chakula iko hivi. Kama jamani, hali ya chakula iko hivi. Huku kuna upungufu kidogo, huku kuna nini nini.
Mambo mengi sana tunatoa nafasi ya ongelewe ongelewe, itakuwa yaongelewi.
Ili kama kuna cha ziada baada ya kufanya utafiti kweli, bei zimeshuka mno jamani.
Ndio maana
Wakulima sasa hivi gunia ni 35,000. Jamani, mtu amelima pembejeo, anadaiwa stakabadhi ghalani, kila kitu anadaiwa. Leo anashindwa kuuza, wakati huo msimu unakuja mwingine.
ghafla
Hebu tufanye utafiti, tujue tuna upungufu wapi, chakula kiko wapi, tunapata takwimu sahihi.
ya
Then tunasema jamani, kwa chakula hiki tunaweza kwenda kwa miezi 6, miezi 5. Hiki kilichobaki tuuze, serikali ingize mapato, wakulima waneemeke, twende mbele.
ndo maanake
Munyu, Reuben Munyu, mkurugenzi wa Munyu Real Estate.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Naam.
Munyu, karibu sana 360, karibu tena.
Asante
Umeendelea kuwa ni mdau mkubwa sana, lakini kubwa kabisa ni kwamba umekuwa ni kielelezo cha namna ambavyo fursa inaweza kuwa imefungua fikra za vijana na kuwakuza kufikia mahala kuacha kuwa dalali tu kuwa na real estate.
sana. Sawa
Umekuwa ni kielelezo na watu wengi wametamani kwenda level hiyo. Kwa kuanzia sokoni kama ambavyo tumesema mwaka huu.
sawa sawa.
Umekuwa kwenye real estate sasa kwa muda.
Mwaka mmoja.
Soko leo linasemaje? Nini kimekupush kufikiri au kuanza mambo mengine na tafsiri mpya? Hebu tuambie soko linasemaje?
Soko kwa kweli soko ni dhana pana, na kama tunavyojua kwamba biashara nyingi zinaanzia ama kufia sokoni. Kwa hiyo lazima tuangalie soko kwanza, soko linataka nini. Kwa mfano, kwa kipindi kama hiki katika real estate, katika msimu huu wa wanafunzi, sisi kama Munyu Real Estate Agency tumeangalia soko linahitaji nini.
Ndio.
Tukaanza na chuo kikuu Mzumbe.
Kwa hiyo kwanza Munyu unataka kuniambia kwamba kumbe sio ukitaka kupangisha unafikiria tu wafanyakazi tu na watu wanataka nyumba za kuishi.
Ya, ndio dhana iliyojengeka kwamba ni wafanyakazi tu ndio wanapaswa kupangishwa nyumba.
Unaenda pale na watu wanaotafuta nyumba tu.
Lakini unaweza ukajiongeza sasa kwa kuangalia mahitaji ya soko, soko linataka nini?
Kuna wanafunzi, kuna watu watalii,
Kuna wanafunzi, watalii wanahitaji apartments pia, vitu kama hivyo.
kuna watu labda wanatoka nje huko wanakuja kwenye mautafiti huko Tanzania.
Kabisa kabisa kabisa.
Kwa kumbe soko ni pana zaidi kuliko unavyofikiria.
Soko ni pana sana. Yaani real estate tunavyoichukulia, unajua wengi wanadhani real estate ni masuala tu ya ardhi, kupangisha commercial hizi sehemu za biashara, maofisi, lakini unaweza ukajiongeza zaidi, ukafanya real estate katika upana wake mkubwa, kubwa sana.
Kuna soko upande wa wanafunzi? Hebu huko limekaje? Yaani ikoje huko?
likoje huko?
Kwa mfano niseme katika hali halisi kwamba wanafunzi wengi wa vyuo vikuu wamekuwa wakipata shida sana kwa sababu ya hasasa hii shida ya malazi. Vyuo vikuu vingi nchini hata duniani haviwezi vika-accommodate watu wote, isipokuwa kwa Tanzania ni chuo kikuu kimoja tu ambacho ni cha Dodoma ndio kinaweza kika-accommodate wanafunzi wake wote wakakaa ndani, lakini vingine vyote wanafunzi wanakaa nje, wanakaa mtaani, wanakaa kwenye nyumba tu za kawaida.
Kinafanikiwa kupata wanafunzi wake wote na wakakaa.
Sasa sisi tukaona kwamba kwa nini sisi kama Munyu Real Estate Agency tusije na kitu ambacho kitawafaa wanafunzi wanaoendelea na wanafunzi wapya. Kwa sisi tulichokifanya, wanakaa hostel.
Ambapo wanafunzi wanakaga hostel. Okay, hilo nyie Munyu mnafanyaje? Nini mnataka kufanya kwenye hilo?
Sisi tumeona kama ile ni fursa. Tulishirikisha chuo kikuu kwanza Mzumbe kama sample, kama modo.
Mlio approach.
Tuliwa approach, tuliandika barua, tukaandika nia yetu ya kusaidia upatikanaji wa hosteli kwa wanafunzi. Kwa sababu gani? Wanafunzi wa vyuo vikuu kwa nchi yangu ya Tanzania, jinsi wanavyokuwa treated, yani jinsi wanavyokuwa wanachukuliwa, yani ni tofauti. Yani kama nchi inaenda kwenye uchumi wa kati, inatoka kwenye kuwa nchi maskini inaenda kwenye uchumi wa kati, basi inabidi hata treatment ya wanafunzi wa vyuo vikuu iwe iendane na ile dhana nzima ya uchumi wa kati. Kwa mfano, wengi hawa maprofesa wetu waliosoma nje, unakuta kwamba anajua kabisa atakaa wapi kipindi ambacho anaenda kusoma hicho chuo, hata
Hata kabla hajafika huko.
Kabla hajafika chuo
kabla hajafika. Sasa kwa nini sisi Tanzania tusiwe na kitu kama hicho?
pakukaa panakuwa kama ajali.
Eti kwamba mpaka mtu akose ndani ndio aanze sasa kutembea nje. Si huko mtaani anatafuta chumba apange, sijui kuna hosteli na masharti haya na haya. Kwa atapoteza muda mwingi, lakini pia atatumia resources nyingi pia kutafuta mahali pa kukaa. Kwa hiyo sisi kama Munyu Real Estate tukaona kwamba tukaichungulia hii, tukaona kwamba ni fursa.
Munyu, kabla hajaenda hivi, kwa mfano kama kijana hivi, hilo lilikuwa kwa mfano, acha Munyu ambao nyinyi mmeshaji establish sasa, mko formal, mnafahamika na nini.
Ndio.
Hivi kwa mfano kama kijana mwingine ambaye uko mtaani tu umekaa, kwani hivi kuwatafutia wanafunzi hostel za uhakika hilo linakuhitaji bilioni mia ngapi ili kijana ufanye fursa kama hiyo?
Ndio.
Inakuhitaji nini yani kuwatafutia wanafunzi sehemu pa kukaa?
Unajua kinachoanza ni wazo, utayari.
Utayari.
Wengi vijana wenzangu wanataka kwanza hela, waianze kwanza fedha, lakini linaanza kwanza wazo. Nakumbuka tulikuwa na Profesa Honest Ngowi siku moja kwenye kongamano fulani la wajasiriamali. Tukazungumzia kwamba linaloanza ni wazo, kwamba unatakiwa wewe utembee, utoke, uende sokoni, uangalie yale, uziangalie zile changamoto wanazozipata watu, mahitaji ya soko, wewe uzibadilishe kuwa fursa za kibiashara.
Mahitaji ya soko.
Mimi labda mwandishi Hassan Ngoma nitakwambia na Sam kwamba kwa utaratibu wangu tu huu ambao sasa hivi unaendelea na watu wanazidi kuzoea na kuapply online, watu wengi wameona kwamba ni mfumo mzuri. Kwa sababu gani? Ukiwa na simu yako, ukiwa na kompyuta mpakato.
Hebu kwanza tueleze mmefanya nini hiyo, kwa sababu unaanza kuwapeleka watu wanapata utamu.
Umenipeleka mbele afu unaona kama unarudisha nyuma.
Hebu mmefanyaje sasa ili kuwapatia wanafunzi accommodation?
Kwanza kabisa tuliwasiliana na chuo, tukakiandikia chuo barua kwamba kwa Chuo Kikuu Mzumbe kwamba kuna mahitaji makubwa sana ya wanafunzi hostel, kwa sababu chuo uwezo wa kuwabeba ni wanafunzi ni mdogo, wanabeba wanafunzi 2700 tu, lakini wanaokuja wanakuja kama 3000 au ni wa mwaka wa kwanza.
Yeah.
Kuna wale wa mwaka wa pili, wa tatu, masters, PhD,
Pili, kuna mwaka wa tatu.
Wote wana
hawa wote chuo hakiwezi kikawa accommodate wote. Kwa hiyo sasa sisi tukaona kwamba kwa nini sisi tusizungukie zile hostels zote, ukawepo mfumo mmoja ambapo mwanafunzi popote alipo nchini Tanzania ambaye amechaguliwa Chuo Kikuu Mzumbe anaweza akaingia kwenye mtandao wetu, akaenda upande wa hostel, akachagua hostel yoyote anayotaka yeye kukaa, bila kutoka, bila kuzunguka, bila kupata yuko nyumbani akiwa na smartphone, akiwa na laptop, ameunga na modem, anaangalia kabisa kwamba mimi nitakaa sehemu fulani, mimi nitapokelewa na watu fulani.
Yupo nyumbani kwao, akienda kwenye internet cafe na vyumba vinaonekana, yani mtu unaiona kabisa.
Vyote tumeweka pale. Kuna unaweza ukaona mazingira nje. Tumeainisha pia umbali kutoka chuoni hadi hostel ilipo, huduma zinazopatikana kwenye ile hostel, gharama yake, ili kwamba ikusaidie wewe ambaye uko kule nyumbani sasa hivi una haha wapi utakaa. Wewe ingia tu www.munyuestate.com/hostels, utaiona linki, wataiweka hapo kwenye screen yako. Ukishaingia pale utakuta hosteli nyingi kadha wa kadha ambazo sisi tunaona kwamba hizi zitamfaa mwanachuo wa chuo kikuu.
Okay.
Kwa awe wa PhD, awe wa masters, ataangalia pale, na chini pale tumemwandikia kabisa application, tumeweka fomu ambayo atajaza online.
Okay.
Kisha ata submit, yani atawasilisha. Akishawasilisha tu atapokea ujumbe kwamba ombi lako
Umepata.
Kubali.
limepokelewa kwanza. Kabla ya kukubaliwa kuna kupokelewa.
Okay.
Kwa hiyo baadaye mawasiliano yataanzia pale. Kwa hiyo pia tukalenga kwamba kuna wanafunzi wanatoka nyanda za juu kusini, wanatoka huko labda Kagera pia, wanafika Morogoro usiku. Kwa hiyo kama mtu atafanya mawasiliano na sisi, akasema mimi nitafika siku ya Alhamis, basi letu linafika saa 5 usiku. Kwa hiyo ina maana sisi kama Munyu Real Estate anaweza akawasiliana na sisi. Kama ameshalipia ile hostel, kwa sababu hata kulipa utalipa benki, utatuma hiyo payslip kwa njia ya WhatsApp, sisi tuta print ofisini, tutafaili vitu vyako, chumba chako utakikuta kisafi.
Yeah.
Kwa hiyo ukitaja tu siku gani wewe unafika, sisi tutakuja kukupokea Msamvu mpaka kwenye hostel ile ambayo wewe umeichagua.
Unalipa shilingi ngapi kupokelewa?
Kupokelewa kutoka ni nauli ya kawaida tu ya taxi kutoka Msamvu kwenda Mzumbe ni shilingi 20,000. Kwa hiyo kama umeshalipia huna haja ya kulala loji. Kwa sababu wengi wanafika kwamba analala kwanza mjini pale, afu kesho yake sasa ndo aanze mchakato wa kwenda kule.
Jijini pa wa kwenda chuo.
Lakini sisi tunaweza kwa sababu umeshalipia ile hostel ambayo umeichagua we mwenyewe, tutakupokea, utakuta mazingira ya chumba chako ni kisafi, utalala. Kesho unaamkia chuoni kufanya usajili na kuendelea na masomo.
Wakati unasomea mambo chuo cha ardhi pale, ulisomea chuo cha ardhi?
Mimi nimesoma chuo kikuu Mzumbe.
Kwa hiyo hizi changamoto baada ya kukutana nazo tu mtaani.
Unajua shida ni kwamba wengi vijana tumekalili kwamba ukisomea kwa mimi kitaaluma pia ni mchumi.
Hiyo ndio nataka niisikie.
Na shahada ya pili ya uchumi, lakini pia ni mwanafunzi mtarajiwa wa mwezi wa 10 huu nitakuwa nafanya masomo ya uchumi PhD Economics pale pale Mzumbe.
Sio kwamba kuna siku moja aliongea mtangazaji huyu anaitwa Kibonde. Sio kwamba ukishasema kwamba ukishakuwa mgambo, yani umeshakalili wewe kushika gobole tu. Yaani kwa sababu wewe ni mgambo, wewe basi wewe ni gobole tu.
Yeah.
Unatakiwa uwaze zaidi ya lile, zaidi ya kushika gobole.
Wakati mwingine kuna pisto,
Kuna pisto, kuna wakati mwingine kuna rungu, kuna upinde.
upinde.
Ndivyo ilivyo sasa kwangu kwamba sio tu kwa sababu mimi ni mchumi, lakini pia labda ni mwalimu pia, lakini unawaza sasa, je, katika maisha haya nitawezaje kuishi kwa kipato kingine? Achilia mbali haya masuala ya kiuchumi.
Siku ya kwanza nakumbuka ulipokuwa unamsikiliza Ruge alipokuwa anataja zile fursa 10, ndo siku ile ambayo ulikata shauri la kuingia kwenye real estate baada ya kutajwa moja hapo.
10. Ndio. Nilikata shauri kabisa. Kabisa kabisa.
Swali langu linakuja, wewe ulipokuwa unamsikiliza pale, ulikuwa ulipokuwa unamtazama Ruge, uliona ni kama wale wasanii kama wanasema wanapoangalia wanasema nyinyi mbona nyewe hamna real estate?
Wazee ukanusho. Wewe mwenyewe umeajiriwa tu afu.
Nyinyi umeajiriwa, wewe mwenyewe umeajiriwa. Kwa nini ukuona kana kwamba mbona Ruge mwenyewe anataja zile fursa, yeye pengine hana? Wewe kwa nini uliona kwamba mimi nadhani naamua kukata shauri katika real estate? Wewe kwa nini uliamua kufanya hivyo?
Kwanza mimi siku hiyo tarehe 20 ilikuwa nawakumbusha kabisa. Ilikuwa ni tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 2016.
Ndio uliposikia.
Ndio niliposikia.
Uliposikia?
Kwanza siku hiyo ni watanisamea watendaji. Siku hiyo sikuenda kazini. Nikasema ngoja nipate kitu ambacho
Wewe sio peke yako, wengi sana wanadai kazini.
Alafu unaelewa Sam, yani Munyu anavyoweza mimi naye ameajiriwa, umeona, naye anafanya kazi, lakini anafanya real estate.
Wala sasa mbona umeajiriwa?
Mtu anasema mbona wewe umeajiriwa?
Si ndio hiyo sasa kujiongeza kwamba usikalili kushika gobole. Kuna pisto na mengine. Kwa mimi alivyosema mkurugenzi Ruge kwamba zile fursa alichukua muda mwingi amezi research, akaamua aombe exclusive interview kuja kushare na sisi.
Yeah.
Kwa ina maana alianza ya kwanza mpaka alianza ya 10 mpaka ya kwanza ambayo ni agribusiness ambayo umetoka kuizungumzia hapa.
Mpaka ya kwanza. Yeah.
Ilikuwa tarehe ngapi umesema?
Tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 2016.
Okay.
Real estate ni ya ngapi?
Ni ya 6.
Anakumbuka mpaka nani?
Watu wako vizuri.
Nakumbuka kwa sababu ndicho kitu.
Ndio kimemfikisha leo mtu yuko hapa.
Unajua kwa nini? Kuna mwandishi anasema kwamba penda unachokifanya utaona mafanikio yake. Mimi kwanza niliona kwamba real estate kwa utashi wangu nilionao naweza nikafanya. Nikisema ni unajua shida ni kwamba sisi wabongo wengi tumezoea kwamba mtu akilima tikiti maji akavuna na wewe unakimbia kwenye tikiti maji.
Tikiti maji.
Lakini nilichojifunza ni kwamba unatakiwa uangalie katika zile fursa 10, uangalie ipi ambayo unaweza ukaifia. Yaani unajua unasimama nayo mpaka mwisho, yani hata kama kuna magumu, kuna mabonde, kuna nini,
Ukasimama nayo mpaka hatua ya mwisho. Focus.
Focus.
uwe una focus katika hicho hicho. Kama umeamua kuchagua real estate, sitakiwi ni diverge sasa hivi ni eti nione kwamba kwa sababu sijapata hela mwaka mmoja, ngoja nikimbilie kwenye IT and technology, niende sijui kwenye masuala yale ya agribusiness.
Mbona agribusiness na nini niki
Lazima ni stick pale, uweke mipango thabiti. Kwa mfano kama mimi, yeah.
Munyu, hebu turudi huko, unatufundisha kwa sababu unatutia hasira hapa sasa. Munyu, hebu turudi huku kwenye eneo hili. Ulianzia sokoni, nataka kujua kwamba ulijua changamoto za wanafunzi kwenye hostel walizopo? Yaani ulijua changamoto zilizopo, wewe ndio umezipatia majibu, au na wewe unaenda kwa subject wanafunzi kwenye matatizo yale yale, mara umeme hakuna, mara maji hayatoki, mara sijui, na wewe umefanyia research wanafunzi wana miss nini, ndio ukaanzisha kitu cha tofauti?
Swali zuri sana hilo Hassan Ngoma. Kwanza huu mchakato umeanza toka mwezi wa 6. Huu ni mwezi wa ngapi?
Wa 10.
Huu ni mwezi wa 10 sasa hivi.
Wa 10. Kwanza kumshawishi makamu mkuu wa chuo aseme kwamba hebu fanyeni.
Fanyeni.
Ina maana unakuwa umeshajili kwanza wewe mwenyewe mpaka umwandikie makamu mkuu wa chuo, ujue ni profesa yule mkubwa yule, mteule wa rais.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo inabidi ujiridhishe kwamba kile kitu ambacho nakienda kukifanya hakitaleta tena matatizo kwa wanafunzi wake.
Kiwe kina majibu.
Kiwe na majibu. Kwa ina maana mimi niliangalia kwanza changamoto walikuwa wanaipata wanafunzi ni kupoteza muda pasipo sababu.
Yeah.
Wewe unafika kwanza kama sasa hivi wako likizo. Mwingine anasema kwamba nasubiria matokeo yatoke tufungue chuo ndio nikatafute hostel. Lakini utajikuta kwamba unapoteza muda mwingi.
Mwingine inabidi awahi kabla chuo kijafunguliwa ili atapata sehemu ya kukaa.
Awai ili aone kwamba aangalie sehemu ambazo atapata wapi atakaa sio na nini.
Sasa tukaangalia kwamba kwanza kuna walikuwa wanatapeliwa. Saa ingine kuna hao wenzangu madalali bodaboda kidogo, bwana hapa hosteli inapangishwa kiasi hiki, hakuna reliability. Mtu anampa hata hela kianzio kinapotea.
Inapotea.
Lakini sisi tukaona kwamba kwa nini isiwepo poto ambayo itawakusanya. Kwa hiyo ina maana sisi tulikusanya hadi wadau wa zile hostel kuambia kwamba chuo kinataka standard hizi. Ili sisi tuposti hostel yako kwenye website yetu, inatakiwa kuwa na, yani iwe na vile vitu ambavyo ni vya ukweli.
Ambavyo chuo kinataka.
Kama tumesema kwamba kuna maji, kuna ulinzi, umeme ni utanunua wewe, yani viwe pale yeye mwanafunzi yeye afocus kusoma, lakini pia vile ulivyoviainisha viwe vile vile.
Afocus kusoma.
Kwa hiyo sisi tukaona kwamba sisi tumewarahisishia wanafunzi kupata kwa urahisi sehemu za kukaa.
Kuna shida ya boom. Munyu, mmeconsider kwamba boom ni dogo na hostel gharama mweke zinazowezekana, au mnatandika tu kwa sababu ni biashara ili mpate, kwa sababu najua wanafunzi wana shida?
Tena kwa wanaokuja chuo kikuu Mzumbe wana bahati sana kwa sasa hivi. Mwakani tutakuja vyuo vingine.
Yeah.
Tumewachukua kwanza Mzumbe kama modo.
Mmeanza.
Kuna hosteli pia pale ambazo ni 2000 kwa siku, 60,000 kwa mwezi, 240,000 unakaa semester nzima. Lakini pia kuna hosteli ambazo zimewekwa katika namna ambayo ya kuwaruhusu wale wenye kipato kikubwa, wale wa kati na wale wa chini ambao bumu linasumbua sumbua. Lakini kwa kuwa sisi tuna ofisi pale na tunafanya kazi na wenye mahosteli hao, huwa pia kuna na hata chuo ilikuwa ni concern ya chuo kwamba Dean of Students ya kwa mfano chuo kikuu Mzumbe amekuwa akipokea sana malalamiko. Kuna baadhi wengine wanafeli, kama anakosa ada, je, pa kukaa isinakuwa ni changamoto. Kwa hiyo akasema kwamba je, sisi tutasaidiaje katika hilo? Yeye kwa mfano kwa mwanafunzi kama huyo, sio kwamba anakuwa hana uwezo kabisa, lakini kuna namna ambayo sisi tunaweza kumsaidia ili apate sehemu ambayo itakuwa ni nzuri kwake, lakini pia itakuwa kiuchumi itamwezesha yeye kukaa kwa nafasi na kwa urahisi kabisa. Ndio maana tuna hadi hostel ya shilingi 2000 tu kwa siku.
Samu, hebu malizana na Munyu hapa wakati tunaagana.
Munyu, nikiangalia ukubwa wa changamoto za hosteli tulizonazo Tanzania na namna ambavyo mmekuja na majibu baada ya kuanzia sokoni. Kwanza nataka niwapongeze kwa hiyo akili mlioiwaza, lakini pia umekuwa ni shuhuda wa kwamba kinachoongelewa hii sio kwamba mtu amepangwa au namna gani, kwamba ni uamuzi mtu ambaye anaweza kuufanya.
Nashukuru. Nashukuru sana. Hapana.
Watandike watu namba yako hapa kwamba inawezekana wewe unapokuwa kwenye shughuli hizo za hostel na mambo mengine yanaweza kukusaidia.
Lakini pia mtu mwingine anaweza kuwasiliana na Munyu au bwana, na mimi naweza kuanza link hiyo Arusha.
Aha.
Kijana mwingine anasema bwana, mimi mkaunganisha nguvu, ndio namna ya kuinuana vijana.
Sawa.
Tunataka siku moja Clouds iwe imetoa majibu ya nchi nzima katika sekta mbalimbali.
Sekta mbalimbali.
Yaani wewe wa real estate iwe nchi nzima umeaffect. Aje mtu mwingine kilimo alisikia Clouds aka-affect nchi nzima. Aje mwingine ione kama sisi tu kama sisi tunafanya tu burudani, lakini kupitia hapa kuna watu mabadiliko katika nchi huwa yanatokea.
Yeah.
Kwanza niseme kwamba
Eleza utaratibu mzima wa kupata hostel, malizia pamoja na kutoa maoni.
sawa. Kwanza mimi nawakaribisha vijana, nimekuwa nikipokea simu nyingi baada ya tu kutoka kwenye interview kama hii, hata leo simu zitakuwa nyingi baada ya kutaja namba yangu.
Yeah.
Lakini mimi sio mchoyo, mimi huwa nina share kwa sababu Watanzania tunapofeli, kama umefanikiwa katika jambo fulani, mwelekeze mwenzako naye afanye, apite kule ambako umepita.
Yeah. Yeah.
Kwa kuna wengine wametoka Mbeya, walikuwa wanakuja Morogoro, wametoka Arusha, wako Dar es Salaam, wengine wanapiga simu na wasaidia juu ya kufuata zile taratibu za kufanya biashara halali.
Yeah.
Kwa sababu lazima uwe na ujisajili, lazima ulipe kodi, lazima uwe na leseni, lazima uwe na sehemu ambayo utafanya biashara.
Kodi ya.
Kwa hiyo ili uweze kupata hostel kwa wewe mwanafunzi ambaye uliyeko kule nyumbani, kwanza kabisa utaingia katika website yetu ambayo ni www.munyuestate.com/hostels. www.munyuestate.com/hostels itapita hapo. La pili, kuna namba za simu ya ofisini na ya kwangu. Naomba nitaje namba ya ofisini kwanza. Ni 0739 68 10 08. Nitarudia 0739 68 10 08. Hii namba inapatikana na yupo mtu ofisini atakusikiliza. Lakini ya kwangu Utaongeza pale mwanzoni tu ni 0714 68 10 08.
Okay.
Na wale wanaopenda kutufuatilia katika mitandao ya kijamii unaweza ukatufuata katika Facebook kwa kuandika tu Munyu Real Estate Agency, una like page yetu Facebook, lakini Instagram pia ingia kwa jina hilo hilo Munyu Real Estate Agency utatupata.
Tunakushukuru sana Ruge Mutahaba, effect zako na mabadiliko yako yanaonekana kwa vijana na vijana wanatoa shuhuda hizo, na Tanzania itakukumbuka milele kwa namna ambavyo umesaidia kuimpact na kubadili fikra za vijana, na leo wanakuwa watu wakubwa kwa kuanza na vitu vidogo.
Labda la mwisho.
Ndio.
Labda la mwisho, Samsasali na Hassan. Kwa kama wewe ni mwenye nyumba Morogoro, una nyumba zako, unatafuta wapangaji unakosa, zilete ofisini kwetu.
Yeah.
Kama wewe umehamishiwa mkoani Morogoro kikazi, unahitaji nyumba, fika ofisini kwetu. Tuko jengo la bodi ya Pamba, floor ya kwanza kabisa pale utaona bango kubwa sana limeandikwa Munyu Real Estate Agency.
Hatari.
Kwa mfano tunafanya kazi na makampuni makubwa sasa hivi, tunawapa nyumba na sasa hivi tuko kwenye mchakato, kuna hii kampuni ya Mheshimiwa Magufuli ya Lelwe wanaitwa Mota Engil pamoja na Yepi Merkezi ya Waturuki.
Yeah. Wanajenga standard gauge.
Tayari wamesha mwaga magari yao kwa ajili ya kuanza kazi.
Okay.
Hawa watu wote watahitaji nyumba. Kwa hiyo kama una nyumba nzuri ambayo inaweza ika accommodate foreigners au raia wa kigeni, ilete pale ofisini kwako, njoo nichukue mimi, tutafika, tutapiga picha, tutaangalia mazingira, tunaweza tukakupatia mpangaji ambaye akakulipa kwa dola, akakulipa hela nzuri tu kwa mwaka. Kwa hiyo mimi nawaombeni jamani, mlete nyumba zenu Morogoro, mlete
Munyu mmetisha.
Hatari.
ofisini kwetu, tutawatangazishia na tutawatafutia wateja.
Tunaomba ambaye uko Kibaha nawe peleka nyumba yako Morogoro, Munyu ataifanyia kazi. Tatu Mzuka tunarejea. Asante sana. Ni 360 ya Clouds TV, pamoja sana.